Hewani. Hebu tusalimiane, kila mtu na mwenzake. Salimu mwenzako, mwambie Yesu anakupenda. Hebu sasa tusalimiane hewani. Haleluya! Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda. Mwangalie kwa uso uone ana dalili ya kuelewa kitu. Maana utazungumzia mwingine ana shughuli ya kusoma Biblia kana kwamba haukumheshimu na ni kana kwamba hakuna mtu ameongea kwake. Lakini ukiona yuko hivyo si kupenda. Matatizo ni mengi, wanadamu ni wagonjwa sana. Unaweza zungumza na yeye na saa hizi mawazo yako nyumbani, kwa hivyo haelewi kitu, na si kupenda, unamhurumia tu. Basi kwa wakati huu, maana tuko katika kipindi cha kufunga, ijapokuwa mkutano utaendelea mpaka masaa ya jioni, ninatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa jinsi ametutunza. Si rahisi watu zaidi ya 1000 kukaa mahali pamoja na tukae na amani, na unasikia hakuna mtu ameumia, amekimbizwa hospitali ama ameanguka kutoka labda kwa orofa ama amekwazwa kwa ngazi. Kwa lugha ya kwetu tunasema unakwazwa kwa ngazi, kwa stairs, na unateguka mguu. Lakini Bwana amelinda watu 1100, si kidogo, na kila mmoja hana malaika mmoja. Una malaika zaidi ya mmoja. Kuna malaika anakulinda, wa kukulinda peke yake, na kama ni wawili ama ni watatu sijui. Maana hata wanadamu wale wako Tanzania, kuna wale wako na askari wanawalinda, wako na bodyguards, na wengine wako na askari wa kuwa escort, na wengine wako na askari wa kulinda nyumba zao. Na kuna wanadamu wengine hapa Tanzania hawana mtu wa kumwangalia. Yeye anatembea peke yake mahali popote, na akifika kwake anajifungulia gate na anafungua mlango peke yake, wakati wengine wanafunguliwa. Na hata hapa kuna wale wako na askari wanawalinda na wana madriver wanaowabeba, na akifika nyumbani kuna walinzi ambao ni askari wa serikali wanalinda nyumba yake na wanafungua gate. Na ajabu, kwa sababu wewe si mmoja wao, huna habari sana. Za watu kwetu ukiwa katika mkutano wa Injili, na walikuwa kwa hall, tulikuwa na mtumishi wa Bwana mchungaji Marekana. Nikawauliza, juzi tumefanya uchaguzi, alafu president wetu akaanza kuunga serikali yake, na ndipo watu wachaguliwe kuwa cabinet ministers. Wali apply watu karibu 500 na wanaochaguliwa ni 22. Ndio nikauliza, ni wangapi mko hapa kwa hall mlituma application? Wakaangaliana na kucheka. Ndio nikawauliza, mimi si kuambia watu tucheke, niauliza nani alituma application. Basi kama hamkutuma, kwa hiyo wale assistant ministers waliochaguliwa 50, tena applications zilikuwa zimefika karibu 1000. Nani hapa alijaribu? Mmoja akasema hiyo si ya level yetu. Kwa hivyo hawakuhangaika kutuma, maana wanajua hata wakituma, jambo la kwanza hana qualification wala hajulikani, hana mtetezi. Kuna vitu vinakupita kwa sababu hujajua na uhusiki na hujali. Lakini sisi tukiwa hapa, ni vile tu haujajua wewe ni mheshimiwa. Mbingu inatuma malaika wakulinde, yaani malaika, si wanadamu, malaika. Na malaika wanatoka mbingu ya tatu, wanapita ya pili, wanakuja mbingu ya kwanza, wanashuka duniani, mahali kuna magaidi wote unalindwa. Halafu unakaa kana kwamba si wewe. Unajua hata hao wanaotulinda wanashangaa. Malaika wako na wewe hapo, unalindwa ukienda msalani, unalindwa ukienda kuoga, unalindwa kila mahali, lakini si kama wewe. Mpaka malaika anashangaa, hiki kiumbe huwa ninalinda. Hakielewi, hakielewi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Jaribu kuelewa kidogo kwamba unaheshimiwa, wewe ni mheshimiwa.
Na unajua waheshimiwa wana ethics zao. Huwezi kukuta rais wa nchi hii, Mheshimiwa Rais Mama Samia, huwezi kumkuta hapo barabarani akila mahindi ya kuchoma. Na kula mahindi ya kuchoma si dhambi. Huwezi kukuta rais wa kwetu, Rais Dr. William Ruto akiwa na miwa, anakula miwa hapo nje, amekalia mawe. Kula miwa si makosa, lakini si mtu wa level hiyo. Kama atakula miwa, ale kwa nyumba, si mbele yetu. Sasa shida ndiyo hiyo kwamba kwa sababu mara nyingi hatujielewi, unakaa tu ovyo ovyo, unatembea hivi hivi, unaongea, lakini wacha nisiseme hiyo. Bwana apewe sifa. Ninaomba mzee anaitwa Sosoma, mzee anaitwa Sirincha Nyatori, mzee anaitwa Wembe, mzee anaitwa Dickson Matete, wote ni wa kutoka Mwanza, na wakili anaitwa Marwa. Yesu aliposema hapa, hii itawekwa pale, hiyo ndio kuletea jaribu lisiloweza kulibeba. Na ni vizuri ubebe mzigo ambao hata wewe unauweza. Toto mlipanga wewe na mke wako, mtazaa watatu. Alafu wengine wawili wameletwa na wengine. Alafu unaondoka kofia ya Mkristo, unasema sisi wa Afrika, unajua lazima tunakuwa na watoto wa ukoo, tunakuwa na nani, wote ni wa Afrika. Na ndio sababu Waafrika tunakaa nyuma, tumeremewa, tuna matatizo ya ajabu. Na maana huwe ndugu yako, hata dada yako, lakini ako na kwao. Ako na kwao. Hata kama baba yako ndiyo baba yake na alikufa, nyumba haikufa, akae huko, umsaidie akiwa huko. Na ukitoa pesa, aende asome, aende shuleni na arudi huko. Kama atakuja kwenu, atakuja kwa heshima yake, na wakati wa kutoka atarudi, aje kuwasalimu, mkae siku tatu nne, arudi. Ana shule ya kwao. Si kuja kukaa hapa mahali toto zako ziko na mke wako mnalemeana. Nilipolemewa nikagundua shida kumbe si kidogo. Na nyumba ni ile ya dini, bedrooms ni mbili, ambao unaweka vitanda hapa, unapanga vitanda hapa kama ati ni orofa. Toto zingine zinalala hapa, ingine zinalala hapa. Na sikuwa nimefika umri wa kuweka vitanda vya orofa. Halafu watoto unawawekea ngazi kama wanaishi kule orofani. Ukiona tabia ya aina hiyo, ujue kuna shida. Kwa hivyo elewa mapema, ni vizuri katika your master plan. Have short term plans and long term plans. Jambo la kwanza, uwe na plans, maana siku zako za kuishi duniani si nyingi. Kwa mpangilio in all your sectors, even some of your friends. You create and have some changes. Jaribu utendaji wako wa kazi, badilisha. Si ile mtindo ulikuwa nayo 1980 mpaka leo. Ulikuwa unaka na baba yako amelima miogo na wewe umekuja kulima miogo. Elewa, maisha inabadilika. Sisemi miogo ni mbaya, nakupa ikiwa mfano. Badilisha kidogo. You do a change but positively. Are we together? Na marafiki zako nataka nikuhakikishie, ukienda nyumbani, mara nyingi mimi waambia watu, ukienda nyumbani chukua simu yako, enda through. Kama kuna marafiki hamjaongea kwa miezi 6, toa hilo jina, weka kwa kitabu, branch inaanguka. Lakini kuna wale marafiki ambao wanakufa na wewe mpaka mwisho. Hawa ni sawa na roots, mizizi. Kwa hivyo chagua, si kila mtu ni ndugu yako, ni dada yako, hamukuzaliwa pamoja na unasema ni ndugu katika Yesu, na we hujui hata ni Yesu gani yuko ndani yake. Wengine ni matawi, ngoja tu itokee, wapangane hapo, watakutafuna, ndio utagundua hakuwa ndugu yako. Kwa hivyo wote wachukue. Ukiangalia mti ni mzuri, ni very green, uko na matawi na uko na branches na uko na mizizi. Na wewe utakaa kama mti ni very green, lakini elewa huyu kwangu ni matawi na huyu kwangu ni branches, huyu kwangu ni mizizi, kwamba hata uking'oka mnang'oka pamoja, na yeye anasimama nawe. Na mizizi si mingi kama matawi, mizizi si mingi kama branches. Wapenzi wa Bwana, haleluya.
Ninapokuambia hivyo sikuambii ili uchukie watu, lakini hata wewe rahisisha, yani jaribu tu to shake off, yani punguza mizigo. Usibebe mizigo ya kila mtu duniani kama wewe ni wa Red Cross. Red Cross inabeba tabu ya kila mtu, hata watu wapigane kila mahali wako huko. Kwa sababu gani? Maana ndio misaada pia inatoka mbali kila mahali. Wewe si mmoja wao. Change with the times as you age. Avoid, hiyo ni wa mostly nasema kwa wale ambao tumefika miaka 60. Change with the times as you age. Avoid eating fatty foods. Hii inasema kwa kila mtu umefika miaka 55 ukielekea 60. Badilisha hata unapobadilisha hali ya maisha, badilisha hata juu ya jinsi unavyokula. Angalia mulo wako. Tunza kama unataka kuishi, maana leo ukisoma magazeti kule Marekani wanasema mahali kuna Wamarekani wameishi miaka mingi ni Loma Linda University. Unapotoa damu kabisa na utoe mafuta kabisa, hicho kitu utakula kama sponge, hautakula mara mbili tatu. Na mimi sikuambii na siwafundishi kutokula, sikuambii hiyo. Nakwambia tunza afya yako. You have a very short time ya kuishi duniani. Sasa umekuja muda mfupi, halafu unakuja ukifagia kila kitu, utaondoka kabla siku. Tena utaondoka vibaya, maana utashikwa na gouts, joints zinauma, kila kitu inauma kila mahali, arthritis imekulemea. Na si vizuri ukiwa mtoto wa mbinguni. Amina. Change with the time. Na hiyo itakusaidia. Unapohepa Blue Band kwa mikate na hizo vitu, hata na mayai, kama ni lazima ule ule mara moja, kulingana na vile umejipangia. Kuna wale wanakula mara moja kwa wiki na wa mara moja kwa mwezi. Mimi sifundishi afya. Mimi nakwambia siku zako za kuishi duniani ni chache, hiyo peke yake. Na hizo chache utaishije? Elewa mapema. Halafu unapojua ni chache, elewa ili ukae kwa mpango, kula kwa mpango. Na ili ukufe ukiumwa na mwili, basi fagia kila kitu. Utaumwa tu. Unajua hata heri wenye kubeba jeneza watakapobeba wajue kweli hapa kuna mtu. Yaani una afya na umekufa ukiwa na afya, hujazorota ukaisha na una mali. Halafu kuna wale ambao wako hai mpaka leo wameremewa. Ukienda kwa daktari unaambiwa usitumie sukari, usitumie chumvi, usitumie ugali. Na kama ni lazima ule ugali, pima ngume yako iwe nusu yake. Halafu unaambiwa unywe uji wa wimbi kadogo na ule paipai saizi ya kidole. Sasa umefika mahali umekanywa, hata mahali unaishi mali yako huwezi kula na umekanywa. Tabu ilitoka wapi? Na mali ni zako. Hapa uko na ng'ombe umeambiwa usinywe maziwa. Hapa uko na unga na mahindi umeambiwa usile ugali, na ukila ule kadogo. Kuku wako hapo wanataga mayai ture 6 kwa siku na umeambiwa usile mayai. Wewe utawaona wakitaga na unasikia kelele. Vile vimutu umeajiri vinakula kila mtu mayai 3. Na wanakuambia ilianguka zikavunjika. Utapeleka wapi na imevunjika? Vinakula hiyo mayai. Halafu unakuta kumechinjwa. Maana wengine wako hapa na imechinjwa, ndio wanakula hiyo kuku. Wengine wanakula ng'ombe imechinjwa. Na we mwenyewe ni kuangalia. Unauliza, uliletwa hii dunia uwe ukiangalia watu wakila. Siku zako za kuishi, elewa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zako za kuishi si nyingi. Sasa kaa na kiasi. Kuna vikwazo mpaka kwa mwili wako, na usipochunga kushinda vikwazo na uelewe kushinda vikwazo, nataka nikuhakikishie utakwazwa kuja. Lakini hii iko hapa na hii iko hapa, na umeonywa, ujihadhari. Pressure ndiyo hii, na hapa kisukari iko hapa, stroke inakulenga, lakini arthritis iko hapa, iko karibu kushika mguu. Sasa wewe umetegwa kwa kila mahali. Elewa muda wako wa kuishi duniani si mwingi. Halafu Biblia verse 5, Ayubu inasema, verse 5 inasema umewekewa wewe, uko na miezi yake mwanadamu, uko na miezi yake. Msomaji, soma hiyo verse 5 usikie inasemaje. Soma, soma kwa haraka, kwa kuwa 14 fungu la 5. Soma. Ndio. Kwa kuwa siku zako za kuishi duniani zimeamuliwa, na hesabu ya siku zako na miezi ako nayo Mungu. Ndio. Mpaka umewekwa. Kaa wewe ni waziri, wewe ni rais, wewe ni tajiri, wewe ni businessman, lakini safari yako ya duniani kuna mahali umewekewa mpaka. Ukifika kwa hii kamba, full stop. Ndio unaona hata kwa nyumba yako umeweka mwangaza, na ukiweka wakati utakapo, kuna siku utakuja uweke on, usikie imesema pup, maana masaa yake ya kuwaka yameisha. Na si ajali na si ugonjwa. Na wewe mwenyewe, hawa adui wote wamekuzunguka, wanangoja hayo masaa yako ifike ya kusema pup. Na wakati inapokaribia, mwili wako unakuwa mdhaifu kwa sababu unakula vibaya. Na ukiwa mdhaifu, hivyo vyote vinakuja zinakaa ndani yako. Ndio unasikia anaumwa, anaugua, ako na saratani. Mwingine anasema ni kisukari. Juzi tulikutana na rafiki yangu mchungaji, akaniambia nimetoka hospitali, nimepimwa, daktari amesema niko na magonjwa 9. Nikamuuliza, pasa, kwani wewe ni matatu? Kwetu ndaradara tunaziita matatu. Kwani wewe ni ndaradara wa magonjwa 9? Kaniambia ndio, hata vile ninavyosikia naona naweza kwenda wakati wowote. Hiyo ndio ile shida ya the inner voice ikiwa ndani. Waambie una magonjwa mawili, unapanga kwenda. Na hakuna mtu mkarimu na kwenda kama mwanadamu. Umewekewa vikwazo ambazo unapaswa kuzishinda. Shinda vikwazo kwa afya yako. Shinda vikwazo kwa familia yako. Your family is your own family. Na Mungu ndiye founder wa family. Ndio uweze kushinda vikwazo Yesu. Maana yeye ndio upeana zawadi ya watoto. Na amekupatia ukae nao. Hakukupatia ukae na hawa na uongezee wengine. Kama ni lazima uadapt watoto, enda kwa children's home, wamejaa. Lete wale unataka. Hao wengine wote wasaidie kwao. Mimi sijakataza mtu kusaidia kabisa, sijakataza. Niliona hicho kibarua, na tulipojaribu, walipotoleana ukali ndani ya nyumba yangu, nikaona hawa wanataka kupigana na hawa, na yule mkubwa ametwanga kijana wangu, mtoto wetu hapo ametwangwa, naye amechemuka, maana ni kandume na ni kadogo. Kalienda kakachukua kisu kakakondoa macho, kako tayari wapigane kwa mchungaji. Kisu, vita. Hata wewe unaangalia utasoma fungu gani ndio hii maneno iishe. Mama yao akaingia kuongea, akalipo, maana ndiye alikuwa karibu. Alipojaribu kuamua, kale kamsichana kakawa kakali, kanakuwa kakali, kamekondoa macho. Kakasema ni kwa baba yangu mdogo, ni kwa baba yangu, haiwezekani. Na kanatupa mikono, na ni saisi hii kakitu tu, na kanachemuka, maana kako kwa baba yake mdogo. Na huyu naye ako kwa baba yake, si mdogo ama mkubwa, ni baba. Sasa wote wako kwa baba, mwingine kwa baba yake, mwingine baba mdogo. Na kanatolea mke wangu macho, kanakondoa hivi, na kanamjibu, na ndio mwenye nyumba. Nilipokuja nikaelezwa, ni miaka mingi huko nyuma, nikaja nikaelezwa hiyo, nikaambia mama, basi nitakuonyesha njia. Tukaorganize jioni, tukapata sapa vizuri, alafu nikawajulisha tutakuwa na safari kesho kutwa, tutakuwa na safari, tutaenda kwenu kwa hao wa kutoka kwao, tukae hapo siku moja, halafu tuwaache mkisalimu wazazi, halafu tutaenda kwenyu kwa huyu mwingine, nawe tuwaache mkisalimu wazazi, halafu tutaenda, halafu ndio tutapanga ni lini tutawachukua. Wote wakashangilia. Nikamwambia kila mtu afunge mizigo yake, mpange kesho yake. Halafu siku ikafika, wote nikuweka kwa gari brrr, kwao, tukawaacha huko, na tukaambia wazazi tumemalizana nao. Walikuwa wawili. Brrr, Kwetu, kwa hawa, kwa ndugu yangu. Naye tukapeleka akakali, tukapeleka. Tukamwambia kwa heri na tukaambia wabaki. Halafu tunaambia tunaelekea Nairobi, tunapiga kona mpaka Murang'a kwetu mahali nilikuwa by then. Kufika jioni watoto wametoka shule wanashangaa, "Daddy, mmekuja peke yenu?" Wanashangaa, maana wale wote hawako. Wote nikaona watoto wanaangaliana, vijana watatu wakafanyana vidole hivi, wanashangilia. Tabu, nyumba imekuwa na amani. Na tangu siku hiyo nikasema kama tutaendelea, maana tuliamua tukiendelea kuwasaidia, tuwasaidie wakiwa kwao, wakiwa kwao. Hii tabia ya kuchukua kisu kwa pasta, hiyo inatoka wapi? Nani alifundisha? Ni kwa sababu mtu ameona amekwamishwa, amefika kwa kona, na njia ya kuondoa kikwazo, msaada ni kisu. Nami nikaona msaada wacha iwe gari, ili watu waende kila mtu kwao. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Prepare for the old age. Prepare for the old age. Make your money work for you by investing. Have retirement home and flow of income. Profesa amezungumza, nilimsikiza, amezungumza vizuri sana juu ya kuprepare. Na wacheni niwaambie, ni vizuri uhakikishe hata kama wewe ni mkubwa kiasi gani kwa serikali, siku itafika utaenda. Na hata uwe mkubwa kiasi gani kwa kanisa, utaenda. Hata kama unahubiri maamina, utaenda. Na unapoenda kuna watu watashukuru na wengine watalia. Na nataka nikuhakikishie, siku ya kwenda tutakuja tukununulie zawadi, masuti na nini ambayo haitakusaidia. Wacha nikuhakikishie, haikusaidii kama hukujiandaa. Na utakapoenda, unaenda nyumbani, utakuta watoto wale ulisomesha hawako. Yule unakuta ni mke wako, na mke wako anakupokea. Ulienda ukiwa na nguvu, umerudi ukiwa ukisimama hivi, badala ya kusimama straight unaamuka kana kwamba ni ndege. Unajua ndege kwa airport inakimbia hivi, inaenda hivi. Na ukifika miaka 60, 65, kwa kuamuka unaamuka na mpango kwa sababu ya shida ya mgongo. Ndio unarudi nyumbani kwa mke wako ukiamuka kama ndege, na unapo kama aeroplane inaruka, na magoti saa hiyo inapiga kelele. Na ndio ukijaribu kuangalia mtu, unajaribu kumwangalia, unasema huyo ni nani? Unaangalia ni kama hauelewi. Ngoja ufike miaka 70, ngoja ufike miaka 80, masikio kusikia haipo. Utawekwa mavitu na watoto yako kwa masikio, unasikia kama sikio haiwezi beba mpaka utoe, maana husikii na macho haioni. Ukiwa hivi wakati umeisha hivi, yule uko naye ni mke wako. Kama kuna kitu cha maana duniani, invest to your wife. Kwa njia zozote, mke wako ndiye atabaki daktari wako wa mwisho, na ndiye atajua wakati unaumwa, na anakujua wakati huelewi. Na wacha nikuhakikishie, na hapa nasema tu kwa heshima, sio kukosa heshima. Duniani uko na wamama wawili wa kupewa heshima, mke wako na mama yako. Mke wako ndio unamia kwa mikono ya mama yako, ulijisaidia. Alikulisha ukiwa hauelewi na hujaona mtu, ukiwa katika tumbo. Mama, baba na mama, ili siku zako ziweze kuwa nyingi katika ufalme ama katika nchi utakaopewa na Bwana Mungu wako. Mungu ndiye Mungu, na Mungu wa pili ni wazazi wako. Na ninataka tukimalizia mkutano huu niwaambie, wazazi wako ni wa thamani kuliko chochote duniani. Na usichochote kitaingia katikati yako na wazazi ni kikwazo na kishindwe kwa jina la Yesu. Aliyekulisha hivi ni mama yako, akakuosha kwa karai. Zamani tuliziita karai, beseni zile za mabati. Unaoshwa ukiwa uchi, unalia, halafu anakushika, unajisaidia hapo, anakubadilisha nguo. Baba yako anasema mtoto anaumwa na tumbo, mama anasema la, ni usingizi. Anaelewa lugha yako. Kama leo uko na mama na ako hai na kusihi kwa jina la Yesu, fikiria mara ya pili na ya tatu vile unavyopaswa kumtunza.
Na kama baba yako yuko hai, tafadhali usijaribu kuchukua masuti yale mazee unapelekea baba yako, unampelekea ati unatisha yeye. Mtu akianza kuzeeka, mwili wake una shrink, anakuwa mdogo. Suti kama hii baba yako alivaa vizuri, mabega ilikaa hivi 90 degrees. Akianza kuzeeka miaka 80, akielekea huko karibu 90, mabega inaenda 65 degrees, inainama hivi. Koti inakaa kama iko kwa hanga. Lakini unaona amevaa suti na anajikaza, na akitembea kwa sababu anajikunja kwa sababu ya kuumwa na mwili, anaumwa na magoti, anajikunja karibu akae letter C. Kwa hivyo amevaa suti, lakini unaona ameinama kiasi fulani. Suti yenyewe imening'inia kwa mabega. Halafu unaona hayuko straight kwa miguu, amekaa formula, maana anaumwa na miguu, anaumwa. Mtu huyu ni wa thamani, ndiye akunjane hivi, pesa zake, ng'ombe zake aliuza ili usome. Na wewe sasa unaendesha shangingi na limuke umeokota hapa mjini mkaoana, ndio sasa linakula pesa yako na linakutawala. Lishindwe kwa jina la Yesu. Wewe ukiwa dada, wewe ukiwa ndugu, angalia mama yako, angalia baba yako. Na kwa sababu wanaume huwa tunaenda mapema, mama anabaki. Ndio unaona tuko na wajane wengi, na ninaombea wanaume walioko hapa wasiende, msiende kule mnaenda, hakuna mtu ana shughuli na nyinyi, usiende. Kaa mpaka uone watoto wa watoto wako, na uone baada ya kuona wajukuu, uone vitukuu. Organize for your retirement. Uwe na your retirement home. Huyu mama aliyekutunza ulikuwa huna meno, alitafuna hivi akaitoa na kidole na ukara na hukulinga, na akakupatia akakuongezea, ukaanza kumea meno mawili matatu. Baadaye ukatokea mtu, baadaye ukajua kuvaa, baadaye ukaenda shule, ukamaliza, ukawa mkubwa, ukawa director, ukawa pastor, uko na ligari likubwa, umepata mrembo, mumeoana. Sasa ndio mnaenda kuona yule mama mkongwe. Angalia kule, hebu piga picha uweze kuwa na flashback ya mahali mama yako yuko kama ako hai. Uone vile anavyojaribu kujaribu kuwakisha moto, anatumia mfereji pipe kupulizia moto, maana hata pumzi hana. Angalia anapika na kuni, na wewe unapika na gasi. Anapika na kuni, ukipika na gasi. Uko na msichana wa kazi na wa labda wawili, anahangaika peke yake. Maji ingine anaenda kuchota huko, anaenda msarani mita 50 kutoka kwa nyumba, na wewe unarudi tu hapa nyuma ya room hapo ndani. Huna aibu, ushindwe kwa jina la Yesu. Tafuta kusaidia, uone huyu ndiye aliyekufanya uwe vile ulivyo. Na angesema hutaishi, ungekufa ukiwa kwa tumbo. Na angesema hutaishi, ungekufa ukinyonya. Lakini alishughulika na wewe mpaka wengine wakafuago. Wakati ule huko nyuma hakukuwa na chakula, analala bila chakula watoto wake wale. Alipomaliza amekuhand over kwa mke wako. Wamama wawili, yule anakujua ukiwa uchi, na huyu ambao umepewa utaishi naye, na yeye anakujua ukiwa uchi. Wacha kusema uko na degree, unazo ni kweli, lakini anakujua. Hata hiyo ukali yote unatoa, anakujua. Halafu utasonga ufike miaka, na hiyo miaka ya 70 umeshastaafu, anakujua. Halafu unastaafu, unaenda kwa mke wako bila watoto. Ndiye anayekutunza. Yule ulijisaidia kwa mikono yake, huku ana meno. Huyu umekuja kwake, meno yako yatatoka, yataendelea kutoka, yatatoka mpaka utabaki na mawili makubwa, hayaumi kitu, yanakaa hapo kama sanamu. Ni kama hata ukicheka unaona inakaa, unashangaa ni pembe ya ndovu, ni pembe ya nani? Nimeona wengi mmekataa kucheka, mmefunga mdomo, bado hayajabaki mawili. Lakini ukitaka kujua, angalia wazee wa miaka 80, miaka 90. Ni siku hizi wanawekwa meno, lakini zamani walibaki na meno haijapigwa mswaki, tena ni mawili, tena ni makubwa, imepigwa mswaki Gamu ikarudi nyuma, ndio meno yanabaki makubwa. Huyu mzee ndiye baba yako, na wewe umeelekea hapo. Mke wako hata ubaki na meno mawili, anakujua wewe ni mume wake, wewe ndio baba wa watoto wake. Kiumbe ambacho Mungu alikupatia kinavumilia kila aina ya dhambi. Alibeba mimba miezi 9, hukumsaidia hata siku moja, hata even 1 hour. Toto ilipozaliwa hawezi kuita jina mpaka baba aje ndio useme. Na mtoto mwenyewe anaitwa kwa jina lako wewe ambao hukubeba kitu. Hiyo hata kama ni Ukristo, hata kama ni Ukristo, hapo kina mama wananyanyaswa directly. Na baada ya kuzaa toto ya pili kwa jina lako, toto zote kwa jina lako, halafu kila kitu ni kwako, hata na yeye ni wako, na akitaka kwenda kwao hakuna pesa. Mama anamaliza mwaka hajaenda kwenda kuona wazazi wake, na ana wazazi, na wewe una nafasi ya kwenda kila mahali. Si nyinyi naambia, ni kulingana vile huko kwetu Kenya inakaa. Kwa hivyo kile kizuri organize na jipange. Ninapoelekea kumaliza, nataka nikueleze kwamba shinda vikwazo kwanza kwa nyumba yako. Unapoenda kushinda vikwazo kule kwingine, shinda vikwazo katika uhusiano wa nyumba yako, mama yako na mke wako. Na kama kuna viumbe shetani anapenda wakosane kila wakati, ni mke wako na mama yako. Maana shetani anajua wakikosana umepatwa. Utakuwa divided, utasaidi na mama ama utasaidi na mke wako. Na mama ataenda akikusengenya, mke wako anakusengenya. Na wacha nikuhakikishie leo mwanaume, mama yako hata uoe na uwe na watoto 10, 20, mama yako anangojea pesa yako. Alikuzaa, hiyo peke yake anangojea pesa yako. Lakini usisahau mke wako anangojea pesa yako. Ndugu zako wanangojea pesa yako. Dada zako wanangojea pesa yako. Pasta kanisani na wazee wanangojea pesa yako, hata na ATAPE wanaingojea ili tukajenge ofisi. Kwa hivyo elewa mapema, na ukitokea barabarani hivi na gari, mkono juu, polisi anangojea pesa yako. Na ni vizuri uelewe utaendaje katika hizi vikwazo vyote, ili ujue kuhandle vikwazo, ukae bila kukwazika. Usikwazwe na mama, usikwazwe na mke wako, na wasikwazane wenyewe, na usikwazwe na watu wa ukoo. Ni vizuri ujiorganize, ujue, maana hata ukifika nyumbani umbwa wako wanatingiza mkia, si kwa sababu anakujua kwa jina, ni kwa sababu ya vile unamletea mifupa au nyama. Wanangojea pesa yako, hata umbwa. Na ukizoea akija saa zote akiimba akitingiza mkia na hakuna kitu umetoa, na jana alifanya hivyo, kesho hatafanya hivyo, wiki ijayo umbwa wako hatatingiza mkia. Alijua hii si ile sambuli ya watu wanapaswa kushangiliwa. Na ukicheza hata umbwa wako anaweza kukuuma. Nimalize kwa kusema, prepare for the old age as you make your money work for you. Tafuta pesa kwa njia zozote. Usiweke na kusihi, na ningeomba nikusihi, usiweke pesa yako kwa benki. Kama utaweka, weka mabaki. Pesa yako chukua, wekeza mahali itazaa. Unaenda umepokea mshahara na unaenda na milioni 10, unapanga laini kwa benki, unaenda kudeposit. Unatangazia ulimwengu na watu wote, njooni mnione, niko hapa, niko na milioni 10, sijui nifanye nini nazo. Unafika kwa watu wa benki unawapatia. Halafu unaenda unatafuta, unatafuta, unakuja unapanga laini, niko hapa, nimerudi tena na nimeona zingine na sijui nifanye nini nazo, chukueni. Halafu mwezi mwingine nimerudi tena. Yaani wewe kila mara wewe ni customer mzuri wa bank, na hata manager akikuona. Ninasema hivi maana nilienda kwa benki moja ambaye manager ni mshiriki wetu. Tulipokaa huko kwa orofa tukiongea, kaniambia pasa, unaona, akanionyesha kwa dirisha pale. Unaona huyo mzee anakuja hapa. Wacha aje nitakueleza habari zake. Kweli akapanda ngazi haraka, hapangi laini mpaka kwa manager.
Akapewa kiti. Na wakati anamuona manager anaita secretary wake, anasema customer wetu yule mkubwa anakuja. Kaja. Na aliniambia akija muangalie. Kweli ni alipokuja ana mandevu imetoka mvi na haijachanwa. Halafu nywele unashangaa vile amekaa. Halafu ana kisweta kikubwa kizito na juu yake ameongeza koti ambayo ndani ni hiyo kisweta na huko ndani ana shati inaonekana imetokea nusu, na usishangae ndani ya shati kuna t-shirt. Amevaa mavitu tena machafu. Hata ukimuona huwezi fikiri ana 2000. Alafu ndio akaambia manager, na saa hiyo ameletewa chai hapo, ameanza kunywa. Akaambia manager, kama jinsi tunavyofanya. Manager aliniintroduce kwake na mimi nikajulishwa ni Mkikuyu. Amepata bonus ya majani chai, halafu tena akawa ameuza plot. Alilete milioni 13. Milioni 13 hawezi kubeba kuja nazo hapo, na ameeleza ziko hapo kwa gari, ndio watu watumwa waende wachukue, ziko kwa kikaton zikaletwa, na manager anatuma wasichana waende wakahesabu, makaratasi inajazwa. Ukiangalia mtu wa milioni 13, kwa kusema ukweli, mbele za Mungu hayuko. Hiyo mandevu yote haijachanwa, manguo ile amevaa ni mtu hakuna. Na tukaongea ongea kidogo, ikajazwa. Alipomaliza kunywa chai akaenda. Manager akaniambia si ethics ya bank kujulisha customer juu ya customer mwingine, lakini maana wewe ni pastor wangu, angalia akaunti yake. Baada ya kuweka the 13 yote ikawa 76 million Kenya shillings. 76 million Kenya shillings. Unaleta yote unamwaga hapo, halafu unaenda kuhangaika na majani chai. Hiyo ni kukosa plan kabisa. Atakapokufa vijana wake walevi watatoa hiyo pesa, watagawana, watakunywa pombe yote itaisha. Badala uvae suti inaonekana. Unaweza kula vizuri, vaa vizuri, peleka gari nzuri, endesha gari nzuri, jenga nyumba nzuri, then make your money work for you. Can you invest? Maana yeye ameenda ameweka pesa pande ile ingine, kuna wanaume upande huu mwingine nao wamepanga laini, wanakuja kuchukua loan kwa benki. Ni ile pesa wanachukua loan, na wanapochukua loan hii wanaenda hapo hapo mjini mahali amenunua ploti, anaweka rentals, nyumba za kupangisha rentals. Halafu watoto wa hawa wote wana deposit pesa, ndio watakuja kuishi kwa hizo nyumba. Kwa hivyo loan italipwa na nani? Pesa ya kujenga ni ya mzee, wenye kulipa loan ni watoto wake. Watu werevu ndivyo wanavyofanya connections. Wewe unaweka pesa zote huko, hakuna kitu, hauna nyumba na hauna nyumba ya kukodisha hata hapa Arusha, na hauna Moshi na hauna nayo Mwanza. Halafu umekaa wapi miaka ngapi Arusha? Miaka 30. Niulize mimi, nilikuja hapa zamani wakati hii manyumba yote ilikuwa haijajengwa. Wewe niulize, nikaishi ile mtaa, nikahama, nikaenda pani hii kwanza, hii manyumba hii ya orofa yote zimejengwa nikiona. Elewa wewe ni kikwazo katika maisha kwa familia yako. Kama zilijengwa ukiona, yako iko wapi? Watu wamejenga na wamejenga na pesa yako. Koma kuwa kikwazo. Nimalizie kusema be a friend of professionals. Uwe rafiki ya professionals, business class, uwe rafiki yao ndio ujue vile wanavyofanya. Kaa karibu na professionals, kaa karibu na business people, utajifunza hata kama huelewi kitu. Then nimalizie kwa ajili ya umri, be more active in taking 8 liters of water every day. Make it a program. Hakikisha unakunywa maji. Dawa yako katika maisha hii ni maji, 8 liters kila siku. Na halafu ongezea. Mtu akifika miaka 60, utafiti unasema huwa hapati kiu ya maji. Ukifika 60 hupati kiu ya maji. Kwa hivyo kunywa maji kama program. My mother in love ako na 91 years, lakini muda wote ambao tumeishi naye, akiamka asubuhi, binti yake ambaye ni mke wangu anampa maji lita 1 anakunywa. Akikaakaa anaongezewa lita ingine anakunywa. Amefundishwa hiyo program ndio baadaye anywe juice. Kufika huko saa 4 ale chakula, ako miaka 90, na wakati wanaenda shamba na yeye pia ako shambani na jembe na miaka 91, maana yeye ni Muadventista na amekubali. Kwa hivyo ninakusihi kwa jina la Yesu, you get your program started. And utakapoanza kuzeeka, mtu yoyote anayezeeka, mtu hazeeki kuanzia kichwa, hazeeki kuanzia mikono, mtu huzeeka kuanzia miguu. Na ndio tunafundishwa zoea kutembea. Siku hizi tuko na simu ambao zinatusaidia kuhesabu steps zile unatembea. Yangu iko pale, nilikuwa tunaongea na Dr. Kundayo. Najaribu kila siku kwenda 7,000 steps kama wakati niko hapa. Wakati niko nyumbani naenda 10 to 12,000 steps. Zoea kutembea kwa sababu ya miguu yako. Zoeza miguu, maana miguu ndiyo misuli yote na nafsi mahali inafungishwa, yote inafungana, ina control mwili. Kama hutembei, ngojea kulemewa uwe mlemavu. Nifunge kwa kusema maneno haya, maana siwezi maliza yote. Niseme maneno mawili. Time and life are the two teachers that will teach you in life. Wakati na maisha. Dunia hii, ili uweze kushinda vikwazo vyote, tumia wakati wako vizuri. Before you budget your money, budget your time. You have 24 hours. Budget your time, then this one will control your life. Budget your time. Na nataka nikueleze kwa ufupi, nikuambie, time you cannot own it. You cannot own time. Huwezi kurithi ama uinunue wakati. Muda, you cannot own it, but you can use it. Usidanganywe na mtu, huwezi kununua muda. You cannot buy it, but it can guide you if you wish. That is time. And you have as good time. Mungu ametupatia muda, na muda wenyewe ukiutumia vizuri, bila shaka utakuwa tajiri. Ukitumia muda vibaya, bila shaka utaishi kuajiriwa na utakufa vibaya, na wakati wa kufa watu watachangishwa mpaka siku zisongezwe, wachangishwe ndio itoshe ya kununua jeneza na kupanga mazishi. Lakini watu wa aina hiyo hawako hapa kwa ATAPE. Jina la Bwana litukuzwe. Time is there to guide you all throughout your life. God gave us time at different levels. Alitupatia muda ili tuweze kuielewa. Iko in four different levels. Four different levels, five different levels. Level 1 ni hours. Mungu amekupa time uweze kuielewa kwa masaa. That is level 1. Level 2 akakupa siku 24 hours. Level 3 akakupa juma liko na 168 hours. These are weeks. That is level 3. Then level 4 ni miezi, 52 months kwa mwaka. Then level 5 ni years, ni miaka. Ukiona maskini muulize, lete timetable yako na itinerary yako ya kazi. Hana. Na wacha nikuhakikishie, maskini wengi hawana diary. Na hata ile notebook tumepewa hapa, wakifika nyumbani hawatashughulika. Lakini naamini hapa hakuna hao maskini hawana diary. Na ukitaka kujua mtu amelemewa, muulize birth certificate, hana. Muulize baptismal certificate, alibatizwa hapa, hana. Ulisoma ndio, ukafika wapi? Form 4. Lete living certificate, hana. Na hakuna kitu anakuaga nacho. Na umeolewa ndio, marriage certificate iko wapi? Mpaka atacheka, hana. Sasa unauliza ni nini uko nacho? Sema nina watoto na nina shamba. Lete title deed ya shamba, hana. Una watoto ndio, lete birth certificate za watoto, hana. Ni Biblia ako nayo na anaweza ibeba akija kanisa, anaweza isoma ama asisome. Huyo mtu ataishi maskini, si organized, hajipangi. Na ndio sababu ukiuliza na ukitaka kujua kama ako klasi ya maskini, muulize, jana mlikula nini nyumbani? Tulikula ugali, tulikula na miogo, tukala na mboga. Leo mtakula nini? Umepanga leo mnakula nini? Sema nikifika huko, nikifika kwa hiyo nyumba ndio nitajua.
Kwa sababu gani? Hana menu, hana timetable, hana chochote. Na mwanaume naye ni sampuli hiyo hiyo. Mwanaume anakaa mezani anangojea chochote kitakachotokea. Jioni hiyo ako tayari kula. Yeye alilemewa zamani na vikwazo, hana timetable. Jana mwanaume alikula saa 12, leo atakula saa 1, na juzi alikuwa amekula saa 3. Tumbo lake linakaa kama passenger kwa stage. Gari yoyote itakayotokea na itatokea saa ngapi, mwanaume hana habari. Na ndio unakuta sisi wanaume tuko na shida. Wanaume wengine wanasema wanajipanga, anapita hoteli anakula nyama choma, maana ile mavitu yamepikwa hapa na mama yamechanganywa mavitu mavitu, na jana alikuwa amechanganyishiwa aina hiyo, na ndio hiyo ya wiki jana. Unashangaa mwanaume hali chakula kwa uchaguzi wake, si kulingana na appetite yake, ni ile mavitu itakayotokea ambayo amechanganywa ukachanganyikiwa. Hiyo tutakuja kusoma siku ingine. Wacha niseme kwamba make use of your time well, budget your time, budget your money, ili kweli kwa hakika uweze kutayarishwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Look for blessings from your parents, then from God. Na hiyo peke yake, according to the fifth commandment, peke yake itafanya ubarikiwe. Utafanya kazi nyingi, unakufa maskini. Shida iko wapi? Ulipitanisha baraka. Rudi kwa baraka. Wazazi wako, baba yako kama amekufa, mama yako ametosha kupronounce blessings. Hawa wote unaona anaitwa baba, mama, yeye amebeba baraka. Baba akifa, mama amebaki nazo. Kwa hivyo elewa, na akihandover hizo baraka kwako, na wewe utabariki watoto wako, maana kwa ulimi wako utabariki, na kwa ulimi wako uta. Na watu wote tumefika miaka 60 kwenda juu. Usifanye tu mazoezi ya kutembea, soma, soma, sikiza, soma the current news ili ubongo wako uwe active. La sivyo utasema umezeeka, ubongo wako utashrink, na ukishrink umeisha, ndio utashikwa na dementia. Utakuwa unaongea vitu watu hawaelewi, na utakuwa umechanganyikiwa. Na ndio nikueleze neno hili, usizoee kama unaishi hapa Arusha, usizoee kukaa Arusha peke yake. Abraham aliambiwa na Mungu, toka uende Canaan. Baba yake akatoka naye, na baba yake Tera hakuitwa. Yule aliitwa ni Abraham. Badala waende Canaan, baba yake akamwambia hata Haran, hiyo ni sawa na Karan na Canaan, wakaenda Haran. Mpaka Tera alipokufa ndio wakaenda Abraham akaitwa na Mungu tena akaenda Canaan. Na wewe toka, usizaliwe Arusha, ulelewe Arusha, ulisoma hapa, halafu umeolewa hapa ng'ambo ile, halafu mahali umeolewa tena watoto wako wanasomea ile shule ulisomea, ama hiyo shule ingine iko hapo, halafu umezeekea hapa. Toka ili ubarikiwe, toka. Na ninatoa Arusha kama mfano, hata kama uko Mwanza ama Dar es Salaam, mahali ulipo. Na ukifanya hivyo, jina la Baba litatukuzwa, maana umetoka na Baba atakutumia huko kwingine kama nuru. Usikae tu na imani ya babu zetu. Na hiyo inakusaidia kuelewa kule nje watu wakoje. Ukirudi ndani ndio utagundua.
Zako. Wabariki wanawake hawa wote na wanaume hawa wote, ili mafundisho haya yaliyokuja kwetu bayana waziwazi yakalete wokovu na mapinduzi makubwa kwa maisha yetu na kwa kazi yako nchini Tanzania. Tubariki na kututunza. Mtumishi wako Mzee Njuguna umempa kazi wakati kama huu, endelea kumbariki. Na wote waliotuhudumia, Profesa Manu na wengine, endelea kuwabariki. Tunapoenda kupata chakula cha mchana huu, neema yako iwe pamoja nasi. Twajitoa kwako, tupokee, tupatie nguvu ya kutenda mapenzi yako. Tunaomba haya katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen.